Dakika 90 za mashindano ya Dream Intercollege 2024, mchezo ambao ulikuwa umewakutanisha kati ya wenyeji timu ya Utumishi katika uwanja wa Magereza hapa jijini Mbeya. Mchezo huu umetamatika kwa timu hizi kutoka suluhu ya kufungana goli 1-1. Ilikuwa ni TIA dhidi ya timu ya Utumishi, na Utumishi ndio walikuwa wenyeji wa mchezo wa siku hii ya leo, lakini mambo wamegawana alama 1-1. Na hapa nilipo nipo na mchezaji wa timu ya TIA, atazungumzia kiujumla namna ambavyo mchezo ulikuwa siku hii ya leo na matokeo haya ambayo ameyapata siku hii ya leo.
Kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia katika kufika katika mechi hii. Pia tunashukuru pia Dream kuandaa mashindano haya. Game ilikuwa ngumu sana, tulikuja tuliwaheshimu wapinzani wetu, tukapambana, tumepambana kutafuta alama, angalau hata tupate hata alama moja, tupate hata alama moja, tupate hata magoli, tupate hata sare ya magoli ili iweze kusaidia katika mechi ya nyumbani. Ila kubwa tumepambana, game bado haijaisha, tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya nyumbani tumalize, ndio hicho tu.
Unadhani kipi kimesababisha leo kutoa sare?
Mpira bana huwezi ukatoa makosa katika upande huu au upande huu. Inatokeaga za kupata chance unashindwa kutumia. Unapata chance unashindwa kuconvert. Ndio hivyo tutarekebisha na mechi ya ufundi tutafanya vizuri inshallah.
Kila la heri.
Asante asante.
Bwana, alikuwa ni upande wa mchezaji akitamba, licha ya kutoa sare lakini ametamba kwamba mchezo wa marejeano atafanya vizuri. Lakini pia nipo na kocha hapa. Mambo vipi?
Poa vipi?
Pole na mchezo, na tuambie kiujumla mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Poa. Namshukuru Mungu cha awali, namshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, wachezaji wote hamna injury, lakini ndo matokeo. Tunajipanga na mechi, tunakuja kuwamalizia nyumbani.
Unahisi mtafanya kweli kama ambacho nakusudia mwalimu?
Ya, tutafanya kweli zaidi kwa sababu ni makosa madogo madogo ya kwenye finish. Kama ulivyoona na wewe pale ni finish, tuko kwenye uwanja wa mazoezi tunaenda kufanya marekebisho. Naamini tutegemee mazuri kwa wana TIA. Tutafanya mazuri na tutashinda hii mechi na utafuzu. Na naamini tutatetea tena hili kombe.
Kila la heri mwalimu.
Hapo.
Bwana, ni kwa upande wa timu ya TIA, lakini bado tunazungumza na wachezaji hasa kwa upande wa timu ya Utumishi, wao ambao walikuwa wenyeji wa mchezo wa siku hii ya leo. Tujue upande wa Utumishi kipi kimekuwa leo shida kwa upande wao kushindwa kupata alama tatu muhimu?
Kwa majina anaitwa Godfrey BM Misana. Kilikuwa ni tafu na tumeweza kupata matokeo ambayo hatukuyatarajia. Yaani kikubwa tulikuwa tumeomba tupate ushindi, lakini kutokana na approach ya game mpinzani wetu kiukweli alikuwa tafu na tumeweza kupambana na ndicho kilichotokea kwa kuweza kupata alama moja. Lakini pia naamini katika game hii inayokuja tunaweza kufanya vizuri kwa sababu ya kuangalia makosa madogo madogo ambayo tunaweza kwenda kuyarekebisha. Ndio.
Na umeona shida ilikuwa nini kutokupata matokeo mazuri ikawa nyinyi mnatumia uwanja wa nyumbani?
Kiukweli naweza nikasema kwamba kuna mapungufu ambayo wakati mwalimu anapanga kidogo hayakuwa sawa. Ndio, kwa sababu mpira wakati unaendelea mapungufu ambayo yalikuwa yanaonekana kweli kabisa, yani sisi kuna changamoto ambazo kidogo zilikuwa na upande wa katikati. Kwa maana tulikuwa tunashindwa kuwini mipira kwa sababu mpinzani wetu ni mrefu, afu ukiangalia sisi wengi tuna vimo vya size. Kwa hiyo maana ilikuwa inatupa wakati sisi mgumu sana kwenda kushambulia kwao kwa kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo nahisi nayo pia ilikuwa ni changamoto kwetu ambayo tunaweza tukaifanyia marekebisho na kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata.
Asante bwana. Alikuwa ni mchezaji wa timu ya Utumishi akizungumzia namna ambavyo mchezo wa siku hii ya leo ulikuwa, lakini bado nipo na kocha naye pia akazungumzia kiufundi zaidi. Kipi ambacho kimesababisha leo kutoa sare ya kufungana goli 1-1 ngali wao walikuwa wenyeji wa mchezo wa siku hii ya leo?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa mechi imemalizika. Kwa majina anaitwa Jackson Jacob Stula, ni kocha wa timu ya Utumishi wa Umma. Nashukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Kwa ufundi kiujumla mechi ilikuwa ngumu, ndio hivyo tumejitahidi, tumepambana na kutoka sare mchezo huu.
Unadhani mwalimu mtafanya vizuri mchezo unaokuja?
Kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanya vizuri mchezo ujao, kwa sababu tunaenda kujipanga. Pale penyewe palikuwa na mapungufu tunaenda pale sawa, pale penyewe palikuwa pa chezi vizuri tunaweza kuweka sawa tukacheza vizuri.
Asante mwalimu, kila la heri.
Asante sana.
Bwana, walikuwa ni makocha pamoja na wachezaji wakizungumzia kiufundi mchezo wa siku hii ya leo namna ulivyokuwa. Asante sana, niwatakie ufuatiliaji mwema wa Dream Media, tuwatakie siku njema na wakati mwema.